Mabenki yote hayo yako kwa ajili yenu. Leo wala usiugue kupata mtaji, usiugue kabisa, lakini ili upate uwe na anwani. Hilo tu. Fanyeni biashara kwa uhakika. Serikali hii inawatambua na itasimamia matamanio yenu na ndoto zenu, na mtafika kwenye ndoto zenu. Nimewaagiza viongozi nikiwa Kilombero wawatembelee mara kwa mara na mpate nafasi ya kuuliza maswali mengi mjibiwe, ili mfanye biashara. Kila eneo lina malalamiko yao. Ukienda Kilombero utasikia mgambo, ukija hapa kituo, ukienda huko Mbauda sijui nini, eneo dogo. Jiji tumeliagiza liendelee kutafuta masoko ambayo wamachinga wenyewe wanahitaji, sisi tutakaa hapa. Kama sheria inaruhusu watawajengea. Lakini kuna maeneo mengine ambayo yanatamaniwa kisheria huwa yana kikwazo. Hayo maeneo lazima watawaambia kwamba hapa tuna kikwazo 1, 2, 3, 4. Kwa hiyo wana Arusha, mbunge wenu ni kiongozi ambaye anaunganisha shughuli zenu pia za wamachinga. Ameeleza mara kadhaa changamoto zenu na sisi tunafuatilia. Mtaji uliokuwa umewekezwa kujenga vibanda hivi kwa jiji ilikuwa bilioni 1. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameongeza milioni 500 ili masoko mengi yajengwe. Mimi kazi yangu leo kuona pia hata thamani ipo. Hilo jengo hilo, hizo fedha zilizotumika zinafanana na ile jengo lenyewe. Ndio kwa sababu nimeingia huku ndani ndani na pita pita kuangalia kama thamani yenyewe ndio yenyewe. Taka tuwezeke bati geji 28, sasa hapa juu iko 30. Kwa nini?